Jambo ambalo nataka nikuleteni, naomba unisikilize kwa makini na ni kwa sababu ya wokovu wa roho yako. Ni juu ya kitu ambacho mnakisikia mara kwa mara. No, sio mara kwa mara, ni mara chache niseme. Utasikia tunaongelea rehema kamili. Rehema kamili maana yake ni nini? Nina imani watu wengi hamkifahamu. Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Lakini kabla ya kuongelea nini maana ya rehema kamili, nianze kujenga hoja chache, mistari michache ambayo itakuandaa vizuri kuelewa kitu hiki. Nayo ni hii ambayo mnaifahamu. Mnajua sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na wazazi wetu wa kwanza wakaletwa hapa duniani, Adamu na Eva, kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu. Lakini wao wenyewe Adamu na Eva ndio walikuwa chanzo kabisa cha kutomtii Mwenyezi Mungu, na dhambi ndio ikawa imeingia hapa duniani baada ya kudanganywa na yule nyoka. Basi wakala tunda la mti wa katikati ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewaamuru kwamba wasile matunda ya mti huo. Kumbe kosa lao ilikuwa ni kukosa utii mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu kuwapa maelekezo ambayo ni mazuri, alafu wao wakakosa utii huo. Na matokeo yake mnakumbuka nyoka yule alilaaniwa na mwanadamu akalaaniwa. Basi kwa hiyo dhambi kimsingi ikaanzia hapo, ikaendelea kuenea mpaka leo tunaendelea kutenda dhambi. Lakini Mwenyezi Mungu kwa vile ni mwenye upendo na huruma, kama alivyoeleza Baba Mwadhama na tulivyosikia hasa kwenye wimbo wa katikati baada ya somo la kwanza, Mwenyezi Mungu akaamua hapana, hawa watu lazima niwakomboe. Kwa hiyo ilipofikia wakati sasa ambao ni mwafaka, Mungu aliona unafaa, ndiye akamtuma Bwana wetu Yesu Kristo. Miaka tuseme 2025 hivi iliyopita, Kristo akawa amezaliwa, akatutangazia habari njema, na yeye alikuwa ni mtu wa historia, kwa sababu watu waliokuwepo walimuona, wakala na kunywa naye. Naona hakuwa angeweza kutukomboa kwa namna nyingine, lakini alijishusha mno mno kabisa. Mungu kuwa mwanadamu hakuwa kitu ambacho ni cha kawaida kwa kweli. Kwa hiyo akaja akatuhubiria habari njema ya wokovu, akasema wale watakaomfuata basi watapata wokovu. Na habari hiyo ikaanza kutangazwa sasa tangu wakati wa Yesu mwenyewe, mitume wakaipokea, wakairithisha vizazi hata vizazi, na sisi ndiyo maana tunaendelea kuihubiri ili habari hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuendelea. Basi sasa, kati ya vitu sasa, hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili sasa ni kuhusu toba. Kati ya vitu ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivisisitizia sana wakati wa mafundisho yake, pamoja na mambo mengine aliyoyafundisha, ilikuwa ni toba. Alifundisha juu ya toba, kwamba watu watubu, na tukitubu tukamrudia Mwenyezi Mungu, basi tutaurithi ufalme wa mbinguni. Toba, kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na mnakumbuka hata mwaliko ambao ni wa Kwaresma, kati ya vitu ambavyo tunaalikwa kuvifanya ni kufanya toba. Ndio maana kipindi kama hiki cha Kwaresma tunaalikwa tuijongee sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho, moja ya sakramenti saba. Sasa na ndio maana umesikia kwa mfano kwenye lile somo la Injili Yesu ametoa mfano. Unajua kuna mtu ambao unaweza ukawa haufanyi toba, lakini ukawa unaona mambo yako ya kidunia yanaenda vizuri sana. Umesikia Yesu anatoa mfano akasema kwamba kuna watu waliangukiwa na mnara 18 wakafariki. Akasema mnadhani walikuwa wametenda dhambi kuliko watu wengine? Akaendelea kutoa mfano mwingine, wale wa Galilaya ambao walikuwa wanatolea dhabihu kanisani, sadaka. Sasa yule kiongozi wa Warumi akawa na wasiwasi kwamba hao watu wanataka kufanya mapinduzi, kwa sababu wa Galilaya hao na Waisraeli walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Akaona kwa nini wanafanya hivi, labda wanataka kufanya mapinduzi hapa hekaluni, kuleta mapinduzi, kufanya uasi. Akaamua kuwaua, alafu na dhabihu zao, zile sadaka zao akazichanganya na damu yao, kitu ambacho kiliwaudhi sana wale Waisraeli. Sasa Yesu anawaambia waamini, na sisi anatuambia leo, Watu waliofanyiwa hayo, mnadhani walikuwa wametenda dhambi kuliko watu wengine? Hapana. Au sisi yale matukio ambayo tunaona, turudi nyumbani sasa. Mfano ajali unaona zinatokea, watu wanaokufa, unadhani wale wanakuwa wametenda dhambi kuliko sisi? Hapana. Au unaona sijui tetemeko limetokea mahala, sijui nyumba imeangukia watu, umeme umelipuka ukaua watu, watu hao nadhani kwamba wanakuwa wametenda dhambi kuliko sisi? Hapana. Na sisi kimsingi tulioko hapa tunaoishi, si kwamba wale waliokufa au waliopata majanga au wale wanaopata shida kwamba wao ndio wabaya na sisi ni wema. Hapana. Ila fundisho tunalolipata ni moja kubwa sana, kwamba Mungu unapoona anakuvumilia, mambo yako yanaonekana yanaenda vizuri ya kidunia, lengo lake ni Mungu kupatia nafasi ya kutubu. Ndio mfano ule tuliosikia kwenye Injili kwamba yule mwenye shamba anataka ukate mti ule ambao ulikuwa hutoi matunda, lakini basi yule aliyekuwa anatunza shamba anasema acha tuweke samadi, tumwagilie, tuone mwakani kama utatoa matunda. Kama hutoi matunda ndipo ukate. Kuona sisi Mwenyezi Mungu anatuvumilia mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 10, Mungu mwenyewe anajua ni lini atakapokuja kuukata mti wake. Kwa hiyo toba. Katika hoja hii ya pili ya kufanya toba, kuna kitu ambacho wakati mwingine tunakisahau, ni juu ya kutenda dhambi. Kimsingi dhambi tunazotenda inabidi ziwe kama ajali. Hakuna mtu ambaye anapanga mpango kwamba nitengeneze ajali. Ajali unayoiona kwa mfano ya barabarani, watu wanaoendesha pikipiki, baiskeli, tunaoendesha magari, hakuna mtu anapanga anasema ngoja sasa hivi nianguke. Hapana, huwa inatokea ghafla tu, tayari ajali inatokea. Hata dhambi inabidi iwe hivyo. Wakati mwingine sakramenti ya kitubio tunaitumia vibaya, au tukitumia neno la Kiingereza we misuse it, tunaitumia vibaya. Mtu anasema ngoja nitende dhambi, si nitaenda niungame. Hapana, huo ni mtazamo mbaya sana. Au mtu anajua kwamba nitaenda kutenda dhambi hii tena, lakini anasema ngoja kwanza niungame, ni kama nifute dhambi hizi, kama niziweke pembeni, alafu nije nianze tena upya. Huu ni mtazamo ambao ni potofu kabisa na ni mbaya sana. Dhambi inabidi mtu aanguke katika dhambi bila kutegemea kama ajali. Kwa hiyo tunaalikwa tufanye nini? Tutubu na tumrudie Mwenyezi Mungu. Sasa kipo kitu hiki naomba mnielewe vizuri. Tunaanza rehema kamili sasa, baada ya hoja hizi kama mbili tatu za kuandaa. Rehema kamili ni nini? Kwa Kiingereza ni indulgences. Nadhani mtakuwa mmeshasikia neno hilo. Au zamani mlipokuwa mnafundishwa wale wazee utasikia indulgencia. Ilikuwa inatamkwa hivyo, indulgences. Ni rehema kamili. Rehema kamili ni nini? Rehema kamili kwanza kabisa huwa inatolewa zaidi na Baba Mtakatifu, lakini hata askofu anaweza kutoa rehema kamili. Rehema kamili ni ondoleo la dhambi tunazokuwa tumetenda. Na hiyo rehema kamili huwa inatolewa mara chache. Huwa inatolewa mara chache. Yaani ondoleo la dhambi zetu. Nitaeleza maana ya ondoleo la dhambi zetu. Inatolewa mara chache, lakini hasa zaidi utakuta kwa mfano mwaka huu wa Jubilei 2025, katika karibia Jubilei zote huwa rehema kamili zinatolewa. Sitaki kufanya hivi kama haya mafundisho kama nafundisha Mukta au nafundisha Kipalapala Seminari kuanza kutoa historia yake. Sitaki kwenda hivyo, najua nitawachocha. Lakini msingi wake uko hivi. Mtu anapotenda dhambi alafu akaenda akaungama, anasamehewa dhambi zake. Hicho wote tunafahamu. Lakini tunaposamehewa dhambi zetu, bado inabidi tulipie adhabu ya dhambi hizo tulizozitenda. Nitatoa mfano rahisi na niliutoa siku ile. Mfano, watoto wangelikuwa wanacheza hapo nje, labda wana manati, wanawinda ndege, wakapiga kioo hicho cha kanisa wakakivunja, Alafu wakaja wakaniomba msamaha kwamba samahani, tulikuwa tunacheza alafu tunawinda ndege, kwa bahati mbaya hilo dirisha tukalivunja, tunaomba utusamehe. Tutawasamehe, tutawasamehe. Hatutasema kwamba labda tuwapige viboko au nini. Hata mtu basi ambaye anaweza akafanya hivi, lakini tutamsamehe. Hao watoto nitawasamehe, lakini hilo dirisha lazima ingie gharama ya kulitengeneza, kuweka kioo kingine, kumleta fundi akapima akaweka kioo na kukinunua. Kuna gharama zake. Umeshaona? Kwa hiyo dhambi hiyo ya watoto walioitenda ina madhara mabaya ambayo yanakuwepo. Alafu kwa taarifa yako ni hivi, fikiria dhambi ya aina yote ile mtu anayoitenda ina madhara, haimwachi mtu peke yake. Hakuna dhambi ambayo unaweza ukatenda ukasema mimi itabaki peke yangu. Hapana, lazima ina madhara. Kuna watu wanaathirika kutokana na dhambi hiyo. We mwenyewe unaathirika na watu wengine wanaathirika. Umuibie mtu kwa mfano pesa, pesa hiyo ingeweza kumsaidia labda mtoto wake kumpeleka shule au kununua chakula. Kwa unapomuibia tayari umeisha athiri wale watoto wake. Umeshanielewa? Hata umtukane mtu, ukamtukana mtu na yeye akaichukua akakasirika, tayari huyo mtu ameisha athirika. Na huyo mtu anaweza na yeye akaenda akafanya kitu kingine kibaya labda kwa mtu mwingine kutokana na hasira hiyo, tayari matokeo mabaya yanakuwepo. Kwa hiyo dhambi zozote zile zote tunazotenda zina madhara kwa watu wengine. Kumbe sasa unapoenda kwa padre na ukatubu, Mungu anakusamehe kabisa, anakuondolea dhambi zako zote zinafutwa. Lakini kwa vile Mungu ni mwenye huruma na haki, bado baada ya maisha haya utakuja kulipia dhambi hiyo. Tuko pamoja? Ndiyo maana tunapokufa tutaenda toharani kama umetubu dhambi zako. Na tunapoenda toharani kule roho zetu ndio sasa zinaposafishwa. Na ndiyo maana naweza nikasema pengine tunapokufa wale watu wanaoenda moja kwa moja mbinguni, naweza nikatoa hoja kwamba japo sijui kwamba pengine watakuwa wachache sana, kwa sababu wengi tunatenda dhambi na bado inabidi tulipie kile kioo ambacho tulikivunja. Tulisamehewa, wale watoto walisamehewa na padre, lakini kile kioo lazima kilipwe. Sasa hiyo ndiyo madhara ya dhambi zetu ambazo tutaenda kulipia kule toharani. Tuko pamoja wapendwa? Kumbe sasa usije ukajidanganya kwamba bwana mimi nimetenda dhambi, nimeenda nikaungama, nikafika pale, natoka kuungama hapo, nikafika hapo mbele ya mlango wa kanisa labda nikafariki ghafla, kwamba naenda mbinguni moja kwa moja. Hapana, huwezi ndugu yangu. Kwa hiyo usijidanganye. Tuko pamoja? Haya, tunaenda hatua nyingine, tunaenda vizuri, nadhani tuko pamoja. Natumia lugha rahisi nyepesi kabisa ambayo sio lazima uende AMUCTA kuelewa mambo haya kabisa. Darasa la kwanza hata kama hujaenda shule unaelewa vizuri sana. Sasa hatua nyingine, rehema kamili. Sasa habari njema, rehema kamili inaondoa yale malipo ya dhambi zako ambayo utaondolewa toharani, inaondoa hizo. Narudia, si umetenda dhambi ukatubu, itabidi uje kulipia toharani. Baada ya kutubu hapo, yale madhara ya dhambi zako, kile kioo ulichokivunja umesamehewa, lakini toharani lazima uje kulipia hiyo. Sasa rehema kamili inaondoa yale malipo yale ambayo ungelienda kupata adhabu na kusafishwa kule toharani. Tuko pamoja? Kwa misingi hiyo sasa, rehema kamili inayotolewa tena mara chache. Kwa mfano mwaka huu wa Jubilei kuu imetolewa rehema kamili. Wale watakaopata hiyo rehema kamili kwa kufanya mambo ambayo nitayaeleza muda si mrefu, sasa maana yake maondoleo ya dhambi zako, umeungama, dhambi zako zimeishaondolewa na nini, na yale madhara yake yote yanaondolewa. Ninachotaka kusema ni hivi: ukiwa mtu umeungama, Ukapata rehema kamili na vitu vingine ambavyo nitavisema. Yaani maana yake dhambi zako zote na matokeo hata yale ya tohara niliyoongelea, vyote hivyo vinakufa, ni kama unaanza upya. Tuko pamoja, tumeelewana? Sasa masharti ya kupata rehema kamili ambayo ni madogo sana, ndio maana nimeamua niyalete kwenu na mtumie nafasi hii, hasa mwaka huu wa Jubilei, tuweze kujipatia rehema kamili mimi na wewe. Moja ya masharti ni hivi. Kwanza, uwe na nia kabisa kabisa, hiyo nia kwamba nataka nipate rehema kamili, uwe nayo. Hicho ni kitu cha msingi. Sasa umeshakuwa na rehema, nia kabisa ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa itabidi uende kuungama dhambi zako. Utafanya nini? Utaenda kwa padri, hutajiungamisha we mwenyewe kwa sababu we mwenyewe sio padri. Hata mimi mwenyewe niko padri, siwezi nikajiungamisha mwenyewe, haiwezekani. Sakramenti lazima kupatie mtu mwingine. Sharti la kwanza, utaungama dhambi zako. Utakapomaliza kuungama dhambi zako, utahudhuria misa. Tena siwe siku hiyo hiyo, usije ukaacha tena siku mbili tatu au ukaacha masaa mengi ukashtukia umetenda dhambi tena. Semake dhambi shetani ana namna yake. Japo watu wanasema kwamba mashetani menyewe huwa yanakataa, nasema hapana, watu wanatusingizia kwamba tunawasababishia dhambi, wao wenyewe ndio natenda bana, sisi mashetani. Wao mashetani wakati mwingine yanakataa yanasala na menyewe kwamba ni sisi wenyewe tunayasingizia. Haya, utaungama dhambi zako, utahudhuria misa kama hii hapa, sawa, na utapokea Ekaristi Takatifu. Lazima upokee Ekaristi Takatifu. Tuko pamoja? Baada ya hapo sasa, kitu cha pili, kuna kuungama, kuhudhuria misa na ukapokea Ekaristi Takatifu. Kitu cha tatu sasa, utasali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu kila mwezi kimsingi huwa na nia zake, hata usipozijua, sali kwa nia hizo za Baba Mtakatifu. Unaweza kusali sala ya Baba Yetu, Salamu Maria na atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukasali kwa nia hizo za Baba Mtakatifu. Sasa kipindi hiki cha Jubilei ambacho tunaalikwa kufanya hija, utaongeza kingine kama hakuna kikwazo maalum, kwa sababu kuna wahudumu, kwa mfano watu kama wafungwa hawezi wakaenda hija, sheria haiwezekani, sheria ya nchi haiwezekani, lazima wabaki humo ndani. Kama kwa mwaka huu fanya hija takatifu. Na hija sawa, kama una uwezo unaweza ukaenda nchi takatifu, mfano unaweza ukaenda Roma, lakini kwetu sisi Baba Mtakatifu ameruhusu kwamba kanisa la jimbo kama hili ndio hija inaweza ikafanyika, au kwa mfano kama sisi tuna kituo chetu cha hija kule Ifucha, na ndiyo maana tumefanya hija zipo nyingi sana. Jumamosi iliyopita jana ilikuwa hija ya wanahabari, ratiba tutawatangazia, na nadhani kikundi kitakachofuata tutafanya chini juu tuandae vizuri sana kwa mambo kama haya. Kwa hiyo utafanya hija, mfano kama hapa hutashindwa kwenda Ifucha. Kwa ufupi naweza nikasummarize hivi: fanya hija kipindi hiki, nenda Ifucha, au kama hija itafanyika hapa, japo nyingi zinafanyika kule, hija. Uwe na nia kabisa kwamba nafanya hija hii, ni mwaka huu wa Jubilei, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie hii nipate rehema kamili. Hija umefika pale Ifucha, utaungama dhambi zako. Na utaratibu tuliouweka wa hija, kila hija inayofanyika tumepanga mapadre sio chini ya 10. Tumeshapanga ratiba ya mwaka mzima, kila padre anajijua ni lini atakuwa kule Ifucha. Unaona, unaungama dhambi zako, unatubu kabisa kwa moyo wa toba, na unadhamiria kuturudia dhambi hizo. Itokee ajali ndio uzirudie, yani bahati mbaya. Sawa? Utahudhuria misa hiyo ya siku hiyo na utakomunika. Ila sasa usiwe na kikwazo sasa, si ndio? Usije ukawa na kikwazo ukasema basi ngoja niungame tu hivi hivi alafu niende nikomunike hivi. Hapana. Alafu utasali kwa nia hizo za Baba Mtakatifu. Na cha mwisho pia ambacho kinaongezeka, Tenda matendo mema vile vile yanasaidia. Kipindi kwa mfano cha mwaka huu wa Jubilei, wasaidie wahitaji, watu wenye shida. Unaweza ukasema kinanda hiki cha kanisani watu hawaabudu vizuri, wanakwaya ni wanunulie kinanda cha milioni labda 10. Mungu labda amekujalia uwezo huo na una moyo wa ukarimu ukafanya hivyo. Unaweza ukasema madirisha ya hapa kanisani labda naona sio mazuri, ukaja ukatuambia ukayaweka labda. Ukasema mabenchi tunayokalia pengine nikipiga magoti yanaumiza, nitoe sadaka yangu mimi na familia yangu, ukaweka. Unaweza ukamwona labda maskini anahitaji kitu fulani, ukamsaidia chakula labda kipindi hiki cha Kwaresma, labda na nguo, naenda nanunua nguo kwa ajili ya mtu fulani labda ana shida. Ukaenda Kitete ukawaangalia wagonjwa, ukaenda gerezani ukawasalimia wagonjwa, ukashinda nao masaa kama mawili matatu. Fikiria matendo yote ya huruma. Au ukaamua kwamba mimi mwezi mzima nitakuwa na sali kwa ajili ya kuombea kanisa letu. Au ukasali ukasema mimi naomba labda mwezi mzima huu niombee kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ipate watu wengi, au wazidi kumuongokea Bwana. Nia yoyote ile, vitu, matendo mema ya kiroho au ya kimwili. Tukifanya hapa hayo yote tukayatimiza, ndipo tunapata rehema kamili. Wapendwa, mmenielewa? Nani ana swali? Maana sio misa hii. Hii sio misa. Nani bado ana wasiwasi? Karibu. Okay, sawa kabisa. Nasema kwa mfano umeungama na nini? Kwamba umeungama lakini pengine una kikwazo. Sasa kuna watu wengine ambao mmejitengenezea vikwazo ambavyo mpaka mviondoe ndipo muweze kupata kitu kama hiki. Na nimeshukuru umenikumbusha hilo tena, lenyewe nitaliongelea zaidi tena kwa dakika kama 2-3. Kikwazo ambacho mtu unaweza ukawa nacho. Mfano kuna watu sijui kama na humu mmo, unakuta unaishi na mke wako au na mume wako hamjafunga ndoa. Hicho ni kikwazo tayari. Uwezo ukasema nafanya hija, natoka hapa naenda Ifucha, mke wangu namwacha nyumbani, au sijui amesafiri ameenda Dar es Salaam, ukatimiza hayo yote lakini hujakamilisha hili. Hilo tayari ni kikwazo cha pekee kabisa. Tuko pamoja? Lakini kwa mfano umeamua kwamba ndoa yako, kwa mfano kama mwaka huu, kwanza operation, nashukuru kwa kunikumbusha bwana mzee. Operation tulionayo kwa kweli ni watu tunataka mrudie masakramenti mwaka huu. Na ndio maana hata Jumapili iliyopita nilisema kwamba mwezi wa 4 tunaanza kuzungusha msalaba wa Jubilei. Tena huu ndio msalaba wa Jubilei kuu ya mwaka 2000. Ulitolewa na Baba Mtakatifu mwaka 25 iliyopita huu, lakini hatutakuwa tunazungusha huu. Huu unabaki kwenye kanisa ila askofu. Tutakuwa na msalaba unazunguka, tutatengeneza sala. Kila familia ya Mkristo utaingia. Na ndiyo maana nilisema hata Jumapili iliyopita kwamba nitaweka bahasha humo ndani, nitakuwa nimeuliza maswali. Je, unapokea masakramenti? Kama haupokei basi utasema hapana. Alafu nitakuomba namba ya simu ili baadaye tuje tuwakusanye tuone namna ya kusaidiana. Kwa mfano wale watu ambao hampokei masakramenti, wakati huu ni wa muhimu sana wapendwa. Wale watu ambao hamjafunga ndoa, wakati huu ni wa muhimu sana, na wakati uliokubalika ni sasa, sio kesho. Uwezo ukajua ya kesho, uwezo ukajua ya kesho. Una garanti wewe. Bima tunazokuwa nazo za afya ni za hapa za kidunia, lakini hatuna garanti na Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja? Hakuna bima. Kwanza neno bima, ndio maana inaitwa bima ya afya, lakini hakuna bima ya maisha, haipo hapa duniani, ila bima ya afya ipo. Tuko pamoja? Hakuna bima ya maisha, haipo. Alafu najua ninyi wapendwa, pengine sio ni kwa sababu hatutafakari kwa undani zaidi. Unajua gharama ya maisha yetu ni kubwa hivi Huwezi ukajua. Unaweza ukafurahia maisha hapa duniani vizuri, lakini hata Mungu akikupa miaka 100 yatakwisha, hayatakwisha. Lakini utakuwa na miaka mingi ya kuishi aidha toharani au miaka mingi ya kwenda motoni. Sasa kwa nini uweke mkakati wa kwenda motoni? Eti wanakwaya, yaani unaweka mkakati kwamba mi bwana, mi Rwechungura uniache, hata mahubiri yako hayo siyataki, mi nataka kwenda motoni. Kweli inawezekana? Mmenielewa nyie waamini hapa, mnanielewa ninachosema? Tuwe serious na maisha haya ya kiroho, tuwe serious. Hata mali zako zote unazotafuta ni za hapa duniani, zitaisha. Na mnaona tunavyokuja, tunavyokuwa tunasindikizwa tunaenda kufa. Hata ukienda Kitete pale ukanunua jeneza la milioni 1, hata wakalitoa Dar es Salaam, ni nzuri sana, watakupiga suti yako ile sijui ya gharama, hata viatu vya gharama, lakini utaenda na vitu kidogo sana. Alafu yale mabwana na mabibi, unapofariki kwanza yanapokufukia yanaanza kufikiria mali zako. Mengine ya kwanza wakati unaugua yanaanza kupigana sasa, mali zako. Ndio maana watu wengine unakuwa unaugua, unaweza ukafa hata kabla ya wakati wako. Yaani mimi naugua, mali zangu ndio naanza kuzijadili namna ya kuzitumia. Tuko pamoja. Na ndio maana niliwaambia hata sehemu za mali zenu zingine mwe mnazitoa kanisani mpate na thawabu mbinguni. Sasa unaziachia watoto wako peke yako, wanachomana mikuki na mishale wanakufuata, mnaenda kutana. Afadhali uje mwambie Rwechungura, mimi naomba nikutane na baba kardinali, nimpatie ng'ombe hata 10, hata nimpatie nyumba yangu niliyojenga Kitete, nipate thawabu huko mbinguni. Tuko pamoja wapendwa? Ya rehema kamili. Hey, una cheo kikubwa, umesoma na kadhalika, tenga sehemu, yani weka mkakati kwamba sehemu ya mali yangu na mimi isaidie kwenda mbinguni. Na mimi hapa nilipo hivi, niko hapa nafanya biashara zangu, nalima bustani, nafanya nini, naimba kwaya. Hivi mimi nimefanya nini katika shughuli nzima ya uinjilishaji? Sijui tuko pamoja? Yaani shughuli zote unazozifanya weka mkakati kwamba na mimi nifanye hiki kusudi Yesu ajulikane. Watu wengine hapa wameshakuwa na umri kama wangu. Mimi umri nilionao wa kuishi, hata nisipougua nikajinyosha miaka Mungu akaniachia, umri nilionao nikiuzidisha mara mbili haiwezekani nikawa naishi. Kwa hiyo nimebakiza umri mdogo sana wa kuishi. Ndio maana nimeamua hiyo miaka iliyobaki ni kujisubmit kwa Mwenyezi Mungu wazee. Sasa ni kuhubiri dini. Sasa nitafanya nini? Ni kuhubiri dini tu sasa hivi. Tuko pamoja wapendwa. Yaani dini kwa kwenda mbele wazee, hakuna kingine. Wapo niambie twende kufanya biashara, kuna mradi wa kulima tumbaku. Wewe nenda ukalime na wajukuu zako, mimi siwezi bwana. Au tufanye biashara ya madini, au sokoni kuna vibanda vimejengwa vipya, chukua kibanda Rwechungura. Yaani hiyo unajidanganya, usije kwangu kuniambia hivyo. Ila kama unasema kuna watu bwana kule wamekuja sijui wako wapi wanahitaji kuinjilishwa, hapo njoo faster, tutaenda. Tuko pamoja. Bwana nawapenda sana. Jipatie rehema kamili. Na ninawaombea sana, na naomba tuunganike. Mkakati tuliouanza wa kurudia masakramenti kwa mwaka huu ndio mkakati wetu wa kichungaji, kurudia masakramenti. Mtupokee vizuri sana. Wale wajumbe tutakaowatuma kushirikiana nanyi, muwapokee vizuri sana. Lengo letu ni kutaka muwe watakatifu. Lengo letu ni kutaka wote twende mbinguni. Ndilo lengo letu na si kitu kingine. Kwa hiyo tuombeane, mtuombee na sisi tunawaombea, na mtumie fursa hii. Nenda hija, uwe na nia kabisa ya kwenda hija na uende hija. Tubu dhambi zako, shiriki misa, sali kwa nia za Baba Mtakatifu, fanya matendo mema na hasa kipindi hiki. Bwana wabariki sana. Basi tumemaliza, niwatakie Jumapili njema.